Majina watu wananifahamu, mimi naitwa Catherine Ngoo, maarufu kama CARRY MASTORY. Nimekuja hapa na timu ya waandishi wa habari wa mitandaoni Jumikita kwa ajili ya kushuhudia kitu alichokifanya mama kwenye tamthilia hii ya The Royal Tour. Nimeitazama kwa makini mtaani, wakati tukikaa, unajua watu wengi tunakaa sehemu tofauti tofauti. Watu wanafikiria ni kitu gani mama amekifanya kwenye hii movie, lakini baada ya kuitazama leo nimeona kabisa ni kitu kikubwa mno. Yaani tumeishia kuangalia wildlife, yani wanyama, vipindi vya wanyama, lakini kumshuhudia rais anaingia kwenye mgodi, rais ametuonyesha kama ni behewa la pembe za ndovu, ambayo ni utajiri mkubwa Tanzania tunao. Kitu kikubwa sana. Yaani vitu ambavyo tulikuwa hata sina idea kama kuna vitu vimewekwa viko ndani. Kwa hiyo kile kinaweza kikasababisha watalii wengi wakazidi kuingia kwenye nchi yetu.
Kuna sini ambazo zimeonyeshwa mbalimbali ambazo kama Mtanzania pia zinaweza zikakuvutia kwenda kutembelea labda kivutio mojawapo. Ni kipi hasa au kitendo gani ambacho pia kingine kimekuvutia kwenye filamu hiyo?
Kitendo kilichonivutia ni vitu vidogo, unajua kama sisi wa Mbeya na nini, kuna vile vitu ambavyo nimeviangalia katika ukurasa wetu kwamba pale Mr. Peter ameshuka kwenye lile parachuti, alafu amekaa amemsubiri mpaka Rais Mama Samia ambaye mtu tunamheshimu anasubiri amvuti amshushe chini. Kile kitu nimekipenda sana. Na pia kwenye wakati anamkaribisha Ikulu, nimependa sana kumwambia remove your tie, remove your coat, tuingie kazini. Yaani kama ameonyesha ile power ambayo wanawake tunaweza tukamwamuru mwanaume afanye kitu fulani. Na kingine muunganiko wa Rais Samia na Rais wa Zanzibar.
Sehemu gani ambayo ungetamani kwenda kutembelea kama Mtanzania kwa hivi sasa?
Haya, mimi Zanzibar. Ya, napenda sana Zanzibar.